Dhambi iliingia. Dhambi ilipoingia, laana ikaingia. Laana ilipoingia, of course, dhambi iliingia, mauti ikaingia, laana ikaingia, magonjwa yakaingia, mateso yakaingia, na kila kitu kingine chochote kibaya. Lakini kwa sababu Mungu mpango wake ni mzuri, ukiangalia kwa Warumi 3 mstari wa 23, Warumi 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, kwa maana sote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wewe waweza kusema hujafanya dhambi na hauna dhambi, lakini kupitia kwa Adamu sote tumehesabiwa kuwa ni wenye dhambi. Na kwa sababu tu wenye dhambi, kwa sababu sisi ni wenye dhambi, ni kweli kutokana na Adamu, mwanadamu yeyote anayezaliwa, yeye anazaliwa katika hali ya dhambi. Anazaliwa akiwa amelaaniwa, anazaliwa akiwa chini ya utawala wa shetani, kwa sababu sote tumefanya dhambi. Lakini kupitia kwa Yesu Kristo, neema ambayo ilikuja na Yesu Kristo ni kwamba ili tuhesabiwe haki, lakini si sote, ni yule atakayempokea Yesu Kristo. Kisoma Yohana 1, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unapoamini ya kwamba Yesu alikuja hapa duniani akazaliwa kama mwanadamu, ukiamini ya kwamba aliteswa, akafa msalabani, akazikwa na akafufuka siku ya tatu, na saa hii yuko mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Ukiamini hivyo, neno la Mungu linasema unahesabiwa haki. Lakini ni lazima umwambie aingie ndani ya moyo wako. Sasa akiingia ndani ya moyo wako, yale aliyoyakamilisha pale msalabani sasa yanakuwa ni yako, si kupitia kwa kuombewa. Yanakuwa ni yako. Unachohitajika kuwa nacho ni ufahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale msalabani Yesu akasema imekwisha. Msamaha ukawa uko pale umepeanwa. Ukombozi ukawa Yesu ameshakukomboa, akalipia damu yake. Ile hati iliyokuwa imeandikwa ya kukustaki akaifutilia mbali, na akaenda kuzimu, akamshika shetani, akamnyang'anya funguo za mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiamini hivyo na umwambie Yesu aingie ndani ya moyo wako, sasa unakuwa huru kutokana na mauti, unakuwa huru kutokana na laana. Na inasikitisha kuona watu waliookoka wakienda kutoa sadaka watenganishwe na madhabahu ya kwao. Unaposoma Waebrania, hebu hata sijui kwa nini nimetaja hivyo, lakini najua kuna kusudi. Waebrania, Biblia inasema ukisoma Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamizwa kwa ajili ya kukosa maarifa. Kile kitu tunachohitajika, na ndio mahali tumeanzia pale kwa Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Twapaswa tujue yale mambo ambayo tumepewa na Mungu bure. Kama haukujua basi unateseka. Itakuwa ni ujinga mwingi sana kwako wewe kwenda kutafuta mwombezi.
Akuombee, akutenganishe na laana, akutenganishe na umasikini, akutenganishe na vitu ambavyo vinakuandama. You just need knowledge. Na ndio kusudi kama kuna mtu yeyote anayenisikiza saa hii, yeyote huwa anakuja kwangu, lazima niongee na yeye, nijenge imani ndani yake, nimueleze yeye ni nani. Kama hakuokoka, kwa hekima ya Mungu huwa anaokoka. Wale wote wamekuja kwangu, hata kama alikuwa na shida. Akiokoka sasa, tutaomba kutoka kwa ufahamu na uhusiano wa mtu na baba yake, kwa sababu sasa wewe umefanyika mtoto. Elewa, nilikuwa nimesema itakuwa ni makosa wewe kuenda kutafuta mwombezi akuombee akutenganishe na madhabahu kwa sababu wewe mwenyewe unapompokea Yesu Kristo, ndani yako unakuwa na madhabahu, ndani yako wewe unakuwa na madhabahu. Waebrania 13 mstari wa 10. Waebrania 13 mstari wa 10. Tuna madhabahu ambao wale waihudumiao ile mahema hawana ruhusa ya kula vitu vyake. Mstari wa 11, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakaze watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. 13. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi. So unapokuja umpokee Yesu Kristo, sasa angalia vile ambavyo inakuwa. Aha. Kwa ajili hii Yesu naye aliteswa ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twatafuta ile ujao. 15. Basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. So wakati unapomwambia Mungu unastahili, sasa wewe unamwambia hivyo ukiwa wewe ni kuhani. Kwa maana Petero anasema sisi ni makuhani, tena taifa takatifu. We are holy nation. So wewe ukiwa uko na madhabahu ndani yako na wewe ni kuhani, sasa unamtolea Mungu sadaka kupitia kwa kinywa chako, unamwambia wastahili. Unampatia Mungu sadaka kupitia kwa Yesu ambaye ni kuhani mkuu. Bwana asifiwe. So itakuwa, alafu ukisoma Waebrania 9, Waebrania 9, Waebrania 9 mstari wa 22. Kama wewe umempokea Yesu Kristo, itabidi tu ukomae, itabidi tu uwe na ufahamu, la sivyo utakuwa chakula cha watu, utakuwa chakula cha watu, na si kwa sababu umefungwa na pepo yote, kwa sababu pepo hawezi. Biblia inasema hakuna uhusiano wa hekalu la shetani na hekalu la Mungu. Hawezi kuwa ndani yako uko na madhabahu ya Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, uko na madhabahu ndani yako, alafu uwe tena na madhabahu ya pepo, itakuwa si njia. Waebrania 9 mstari wa 20 na wa 22. Na katika Torati Karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. So kulingana na sheria ilikuwa hakuna msamaha ambao ulikuwako bila tolewa sadaka, na ni sadaka ya damu. So kwa hekima ya Mungu, Mungu akaona ile hati ya kifo ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu, sababu Warumi 6 mstari wa 23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kila mmoja wetu alikuwa ni afe msalabani, kila mmoja wetu, ili kulipia. Sasa ukifa si basi itakuwa imeisha, lakini sasa itakuwa imeisha nao. So kila mmoja wetu ilikuwa ni afe msalabani, lakini Mungu kwa upendo wake akamtoa Yesu ili afe, na alipokufa aligharimia, alifanyika laana ili wewe ubarikiwe, akafanyika masikini ili wewe uwe tajiri, akaaibika ili wewe usiaibike, na kwa kuteswa kwake, kwa kupigwa kwake ili upate uponyaji, akachukuliwa ili upate amani. So hizi vitu si za kulipia tena, si za kulipia tena. Hakuna sadaka ambayo unaweza kulipia utenganishwe na laana. Hakuna sadaka waweza kulipia ili utenganishwe na madhabahu yoyote, kwa sababu ndani yako kuna madhabahu. Bwana asifiwe. Hapo Waibrania 9 mstari wa 23. Basi ilikuwa sharti, hebu sikiza, nakala za mbingu za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwa kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Leo katika sheria ilikuwa wanatumia wanyama, lakini sasa documents za mbinguni hazingesafishwa na damu ya wanyama. Ilihitaji damu ambayo ni superior, ilihitaji damu ya dhamani kuu ambayo ni ya Yesu Kristo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mkono. Yesu alipokufa, damu yake aliiwasilisha mbinguni. Hakuiwasilisha kwa madhabahu ya kawaida iliyotengenezwa na kawaida za mikono za mwanadamu. Hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mkono. Furthermore, nakumbuka alipokuwa anakufa pale msalabani, ilifanyikaje? Pasia ya hekalu ilipasuka. Kumaanisha sasa wewe unapompokea Yesu Kristo waweza kumuomba Mungu direct bila kupitia hata kwa mtu yeyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua mara nyingi we have laid so much emphasis on this altar. It is true hii ni madhabahu, pia kuna vile physical altar inafanya kazi, lakini physical altar haiwezi kulingana na spiritual altar. The spiritual altar is more superior. Na ndio kusudi mara nyingi pasta kama yeye anaunganisha watu na Mungu anakaa ni kama hana kazi, kwa sababu watu hawatamletea shida na atapata biashara. Bwana asifiwe. Please, kwa hiyo noting hiyo, naamini hapo unaelewa. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu.
Wala si kwamba ajitoe mara nyingi. Ile sadaka Yesu ambayo alitoa hiyo ya mara moja inatosha kugharimikia ambao hata wale ambao hawajawahi okoka. Bwana asifiwe. Hata alilipa kabla. So kitambo mtu aokoke, and that is why waweza kuona mtu ameokoka leo na alikuwa na ugonjwa wa kummaliza, anapona, yani yanapona kabisa. The witness si mara moja. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiapo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa sababu kwa dhabihu ya nafsi yake. Na kama vile watu watakavyowekewa. Okay. So aliingia mara moja tu. So hiyo mara moja alipoingia na akapresent damu yake kwa Yesu, hiyo mara moja ilikuwa inatosha kugharimikia kila kitu: uponyaji, afya, furaha, amani. Na ndio pale wa Korintho amesema kwamba ili tujue yale mambo ambayo tumekirimiwa bure. Hebu tuende katika Warumi 8. Warumi 8. Warumi 8. Warumi 8, Romans 8. Warumi 8, pale kuna maandiko mazuri sana. Sababu usipoelewa kuna vitu ambavyo tumepewa bure. Na hivi vitu haviko katika ulimwengu wa dhahiri, ziko katika ulimwengu wa rohoni, na tunazipokea kutoka kwa ulimwengu wa rohoni kwa mkono wa imani. Bwana asifiwe. Warumi 8. Warumi 8 kuanzia mstari wa 29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wacha hata tukomee hapo. Njoo. Angalia hapo. Aliposulubiwa msalabani, huyo hapo ameokoka, huyo hapo ameokoka, huyo hapo ameokoka, wale hawapo wameokoka. Alilipia gharama ya dhambi iliyofanywa na Adamu, alafu akaifuta hiyo hati. Sasa alipokufa alitolewa, akazikwa. Akazikwa. Amezikwa wapi? Akazikwa. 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 Sasa Yesu akiwa amezikwa, alienda kuzimu akamwaibisha shetani, akanyang'anya shetani funguo za mamlaka, na kutoka huko akatoka na ushindi. Bwana asifiwe.